He has given you the money that you have.
Kwa hivyo hupaswi kuwa na wasiwasi, unapaswa kuwa tu na imani, unapaswa tu kuwa na kumtegemea Bwana.
So don't worry. You should only have faith. Just trust in God.
Unahitaji tu kulinda mtumishi wa Bwana,
Just pray for the priest.
kumwombea kanisa na kusimama imara.
Pray for him.
Mengine Bwana atashughulikia.
Leave the rest to God.
Hata mahali tumetoka, mahali tumefika ni Bwana.
Wherever we came here from and where we are today is God.
Tumetoka mbali.
We have come from afar.
Usicheze na mtu alikuwa analala nje,
Don't you joke with the person who have slept outside.
usicheze na mtu alikuwa analala nje na leo hii analala kwake.
Who have slept outside the house. Today he sleeps at his own place.
Kwa hivyo kuna Mungu anabadilisha.
So there's a God who changes.
Leo lazima utabadilishiwa.
Today you have to already change.
Hiyo kikombe hautakunyulia tena.
You are not going to suffer again.
Hiyo kikombe kinahamishwa kwako Jude.
That suffering will be removed from you.
Hiyo kikombe kinaondolewa kwako.
That suffering will be removed.
Wewe hautakaa maisha ya utumwa tena, hautakaa maisha ya kuteseka tena, kwa maana Bwana amenena.
You are not going to be a slave today. You are not going to suffer again. Because God has said, just remember,
Bora tu ukumbuke ni Mungu
He is a jealous God.
mwenye wivu.
He is a jealous God.
Mbona ile neno isiondoke?
Don't forget about that word.
Mbona ile neno isiondoke?
Don't forget that word.
Utapokaa ile nyumba utaenda kujenga, kwa maana utajenga.
Whenever you live in your own apartment, don't forget.
Usije ukasahau, ukae kama ule mama Magdalene, hajawahi sahau hata siku moja.
Live like that woman. He has never forgotten even a single day.
Aliniambia hana ya kusema, lakini ako na elfu yake kidogo, lakini anaona tu aniwekee.
He said he has nothing to say, but he has a ritual thousand that he gave to the family.
Anakumbuka maneno niliyoongea ilitimia kwake.
He remembered the prophecy was spoken to.
Na mimi ninataka nitabirie mtu siku ya leo, hata kama utakuwa maisha mazuri namna gani, Ibilisi umeniona hata kama ni kwa mitandao, Ibilisi umesikia kuna jambo ninafanya, usiwahi sahau kunisapoti, na wewe pesa zitahamia kwako katika jina la Yesu, zitahamia kwako, zitahamia kwako, zitahamia kwako, hautaikosa, hautawahi sumbuka.
I want to prophesy to someone. Even if you live one kind of life, the minute you see me, the minute you hear about something, don't forget. You don't forget to support. And money will come from your way. Receive it in Jesus' name. They will come your way. They will come your way. They will come your way. Oh, you will never lack. You will never lack.
Hivyo ndivyo Bwana anasema leo, hivyo ndivyo Bwana anaongea leo.
That's what God said today. He says it today.
Nazo hizi vita
And those war battles.
tunaona hakuweza kumjengea Bwana
You see, my father did not build the house for the Lord
kwa sababu alizungukwa na vita,
because he had a lot of enemies.
hakuna jambo ilikuwa inaendelea.
There was nothing going on.
Akamwambia, na mimi nimedeclare nitamjengea Bwana.
He told him, and I have declared to build for the Lord.
Hakuna mtu alikuwa tajiri kama Suleiman.
There was no wealthy man like Solomon.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Ikawa alibarikiwa mpaka katika mahali akawacha Bwana.
Even though he left God because of his wealth.
Kwa hivyo singetaka ubarikiwe ufike mahali wache Bwana.
I don't want you to leave God because of your wealth.
Ningetaka kuambia kitu moja siku ya leo, huyo Mungu hawezi akakuacha dada wetu, lakini wewe ndio unamuacha kwa tabia zako.
I want to tell you today one thing. That God will never leave you. Only you can leave God for your behavior.
Na niliambia watu siku ingine, ni vizuri utangaze msimamo.
I told people some other time, it is good that you take your stand.
Kama wewe ni mke ameolewa, kaa kama mke ameolewa, kwa maana huyo bwana yako anaweza kuletea vita katika maisha yako, kwa sababu kama utamutesha,
If you are married, stay like a married woman. Because that's your husband, he can bring war to your family. If you are destroying him,
kama utamuhesabu si mtu kwako,
if you see him like he's not a nobody,
na Mungu ataona naona kama mwenye dhambi.
God will see like you're a sinner.
Kwa hivyo zile baraka zako hazitatimia,
So your blessing will not reach.
na kila mtu ako na Mungu wake,
Everyone has his own God.
na kila mtu ako na malaika wake.
Everyone has his own angel.
Kwa hivyo malaika wake atakuja kumlipizia.
So his angel will come to fight for him.
Nataka niongee kidogo habari ya divorce.
I want to talk about divorce.
Wakati divorce